Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Tekashi 69 anathibitisha wazi kwamba yeye ni snitch na anafanya kitu hiki kama tu kwa upande wake kinamnufaisha. Utakumbuka kwa mwaka 2018 alitajwa kuwa snitch, memba wa kundi lake la 93 Blood Gangsters na kumwepusha kwenye msala kwenda jela, na haijaishia hapo. Huyu jamaa kwa sasa ni kama ameamua kulisnitch taifa lake la Marekani, na hii ni baada tu ya rapa huyo kufunga safari na kutua Russia, yani Urusi, kwa ajili ya kufanyia performance. Na ukumbuke tangu Russia kujihusisha kwenye vita, yani kuivamia Ukraine, wamekuwa kwenye mgogoro mkubwa sana na Marekani, lakini pia Wamarekani wamekwisha kuzuiliwa ama taifa la Marekani limekwisha kuwapiga marufuku wananchi wake kwenda Russia, lakini tayari Tekashi 69 ambaye anatokea New York amekwisha kuvunja agizo hilo kwa kuhusu Russia, ambapo siku ya jana video hii ilisambaa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, ambapo rapa huyu ameenda kuhusu kwa kufanya solo concert baada ya tamasha la Russian Hip Hop Festival ambalo litakuwa kufanyika huku, naye pia akiwa miongoni mwa rappers ambao walikuwa included kwa concert, na yeye kuamua sasa kwenda kufanya solo concert ya kwake mwenyewe inayomuonesha Tekashi baada ya kutoa Russia alisikika akitoa shout out kwa mafans wake na kisha kumtukana mwanamichezo wa basketball aitwaye Brittney Griner ambaye alikuwa amekamatwa tangu mwezi Februari mwaka huu 2022 huko Russia kwa makosa kukutwa na madawa ya kulevya na kisha miezi kadhaa hapa kuhukumiwa miaka 9 baada ya kukutwa na hatia na taifa la Marekani. Viongozi mbalimbali na hata mastaa kumpigania ni kupaza sauti kuhakikisha kwamba anaachiwa huru kwa madai ya kuwa amefungwa kimakosa. Lakini hii ni video ambayo Tekashi akasikika akimtusi Marekani huyo mwanamichezo Brittney Griner ambaye mpaka sasa anatumikia kifungo cha miaka 9 jela. Haikuishia hapo pia, hata baada ya hapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hakutaka kujitetea na kudai kwamba licha kwamba maneno yale ambayo aliyatoa alikuwa amelewa, lakini anachokizungumza ni sahihi. Na kuna moja ya interview aliyofanyiwa huko Russia alisema kwamba amekuwa akishangazwa sana na the way ambavyo Marekani imekuwa ikidefine Russia na kuwa ni taifa zuri tu, na anaomba mashabiki ambao watahudhuria kwenye tamasha lake kwenda kama watu wa kawaida, kwenda kula happy. Na Marekani ni taifa ambalo limekuwa likitoa taarifa za uongo kama sehemu ya kulichafua taifa la Russia. So naweza kusema hapa ni kama Tekashi pia ameamua kulisnitch taifa lake la Marekani. Imetajwa kuwa kwenye mazungumzo ambayo tangu mwanzo alikuwa amekwisha kuyafanya rapper Tekashi 69 kuhusu kwa kufanya performance huko Russia, angelipwa kiasi cha fedha dola 300,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 700, milioni 700 za Kitanzania. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumuhusu rapper Tekashi 69 kutokea nchini Marekani na kuzuru kwenye taifa ambalo kwa sasa ni tishio kiulimwengu, na hii ni kutokana tuna image ambayo tayari imekwisha kutengenezewa baada ya kulivamia taifa la Ukraine. Hii hapa ni SNS Management.
Yo, Sal, yo, Yosef, you know we out here. Shit is crazy.
Moscow, Russia, brother.
We grinding.
I got the t-shirt. I got the t-shirt for you too, man.